Na mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya makala maalum Minyoo na Athari Zake. Hatua chache tu kutoka katika kijiji cha Haweli, kama kilomita 17 kutoka mjini Bungoma hadi kijiji cha Halaba Matumbufu, wadi ya Sang'alo West, hali ni ile ile, mazingira yasiyo safi, nyuso za kuhuzunisha katika boma la mama huyu Celestina Bwile Nyongesa, akitupa taswira kamili ya hali iliyompata mwanawe kutokana na utepetevu wa maambukizi ya mdudu huyu hatari mwilini maarufu minyoo.
Ya ilikuwa 2021 ambapo mtoto wangu alianza kuwa anatoa hizo vitu za minyoo, na nikuchukulia kuwa rahisi, si kushughulika, nikaiona tu ni rahisi itaisha. Sasa imefika 20, hii mwaka 2024 mwezi wa tatu, na mtoto akaanza kuumwa na kichwa na tumbo, na ambapo afya yake ilikuwa imeanza kusoroteka, amelose appetite, akuli kumpea chakula yenye angekula ni mchele peke yake. Sasa venye alianza kutabika, kuhara na analia tu kichwa, nikampeleka hospitali. Kufika hospitali wakampima, akapatikana kuwa na malaria, malaria iko juu, hana maji kwa mwili, na wakaniambia immunity yake iko chini, ikabidi wamweke kwa maji. Sasa walipomweka kwa maji, hiyo maji ikaisha, nikakaa ward. Niliporudi na yeye ikafika saa 10 ya usiku, kama nimerudi nyumbani sasa, nikaona sasa hiyo kuhara si kuhara tena, ni minyoo.
Minyoo iko na athari kubwa kwa sababu watu wengi wanachukulia minyoo kama kitu ya kawaida, wanachukulia tu minyoo kama ni ugonjwa ambao unaambukiza watoto peke yake, lakini tunajua minyoo iko na athari kubwa especially kwa watoto, na tunaona watoto ambao wanaathirika na minyoo wanakuwa na akili ambayo iko chini, hawawezi kukua vizuri kiakili, alafu unapata kuna upungufu wa especially hata kama ni kimasomo na hata kimwili, unakuta anadhoofika kukua, na mtoto saa zingine anaweza hata kuwa na shida ya kuassociate ama kuendeleza milestones zake kama mtoto.
Kutokana na kutovaa viatu, kula mchanga, kutoweka mazingira safi ni mojawapo ya hatua zinazochangia pakubwa kuenea kwa mdudu huyu hatari minyoo, kama anavyosimulia mhudumu wa afya mashinani Jennifer Makoha.
Afya ya huu mtoto pia ilikuwa mbaya sana, ikawa kwamba tumdeworm, nikamdeworm, na nashukuru kwa sababu zile minyoo ziliendelea kutoka na mtoto akawa na afya iliyo nzuri. Kile ninachowaambia wana vijiji ni kwamba wakati wanapoona kwamba kuna changamoto katika manyumbani mwao, wasiwe wepesi kukimbia katika maduka zetu ama chemist kwenda kuchukua madawa kuanza kushughulikia watoto. Kitu cha kwanza ni kutafuta kwamba kama sisi CHPs kututafuta, ama kwa sababu huwa tunaacha manamba zetu za simu, unatupigia simu, ama kwa haraka sana unaenda hospitali. Kuna madaktari wetu katika hospitali yetu ya karibu inaitwa Bulondo Dispensary, unatafuta hapo matibabu, alafu unajua kwamba utashughulikiwa.
Mama wa CHP akanitembelea akasema, mtoto mwenyewe ako wapi? Mama wa CHP alipoona mtoto akasema, he, na hii shida lakini tutakusaidia atapona. Akachukua hatua ya kumpea APZ, albendazole. Alipompea hiyo dawa na mtoto tena akaanza tena kutoa, hasa kutoa frequent, inatoka tu kama mtu mwenye amekufa na hajatibiwa, kila mahali madudu zinatoka. Na akasema hapana, mama kuwa na imani mtoto atapona. Sasa saa hii venye hiyo minyoo sasa ilitoka tu kabisa. Sasa naona mtoto wangu ako sawa, hata mmemuona afya yake si ile yenye alikuwa nayo.
Mzee wa kijiji Wycliffe na Mianya na Celestina Bwile hawakusita kutoa shukrani zao za dhati kwa wahudumu wa afya kuwatembelea kila kukicha ili kuwahamasisha kutokana na hali hiyo ya kuenea kwa mdudu hatari maarufu minyoo.
Tangu nilizaliwa sijaona ako minyoo kama imetoka kwa mdomo kama macho, lakini niliona kwa mjukuu wangu first time tuona ndiye anatoa minyoo. Sasa nimeshukuru hao watu wanisaidia, mtoto wangu ako afya saa hii.
Walikuwa wako chini sana, walikuwa hawaelewi kitu. Hata saa zingine walikuwa wakituona Anasema huyu leo ametuletea watu gani hao? Sasa tukajaribu kuwasomesha jinsi ya kuwa na wasafi baada ya kukula nini, kabla hawajapata chakula wanawe mikono, ama wakipata matunda wanaweza kuosha, alafu ndio wanaendelea kutumia. Wawe na vyoo, ukitoka choo na nao mikono.
Hata hivyo, mhudumu mkuu wa asasi za afya kutoka katika jiji kuu la Nairobi, Agnes Githinji, ametoa tahadhari kwa wakazi kuwa uangalifu kwa kuwa minyoo ni mdudu hatari kiwango cha kusababisha mtu kufanyiwa upasuaji na hata kufa.
Watu waweze kuchukulia huu ugonjwa kama hatari na waweze kutenda yote ambayo wanaweza kutenda, kama usafi ambao tumesema watu watumie choo na watumie choo vizuri, na pia sana sana waweze kunawa mikono, kwa sababu tunajua sana sana mayai ya minyoo inaambukizwa kupitia vyakula, kupitia mikono michafu, na tungeomba watu pia waweze kutumia maji yanayotiririka na sabuni kunawa mikono, na pia waweze kutumia dawa.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo ninapofikia kikomo cha awamu ya pili. Ungana nami katika awamu ya tatu na ya nne, makala maalum maarufu Minyoo na Athari Zake.